Habari za jioni wanasimba wenzangu, habari za mechi, poleni na matokeo na hongereni. Nimeamua nitoe clip hii kwa ajili yenu washabiki wetu wa Simba. Kwa ukweli kabisa kabisa, msijihisi wanyonge. Najua mngetamani na mlikuwa mnauona ubora wa timu yenu, mngefika mbali zaidi na mngeweza kufanya makubwa, lakini riski haikuwa yetu. Hiyo ndio football. That's the purely football game. Ukishabikia mpira wa miguu lazima ukubali kupata matokeo ambayo wakati mwingine hayakufurahishi na yanakuumiza. Lakini nawaomba sana, jiaminini, timu yenu ni bora mno. Na kwa leo neno pekee sahihi ni kwamba bahati haikuwa yetu, mengine yote hayastahiki kwa leo. Nilisema wiki nzima iliyopita tunao uwezo wa kuwafunga zaidi ya goli 4. Tumepambana, haikuwa. Lakini pia wakati nasema hayo nilitanguliza neno fluke lipo katika mpira. Kwa hiyo leo bahati haikuwa upande wetu. Msijihisi wanyonge wala msijione nyinyi mmepoteza jambo ambalo dunia kama imeisha. Hapana, mmepambana kiume, wachezaji wamepambana kwa ari kubwa, wameonyesha fighting spirit tunaoitaka kwenye timu yetu. Kitu kikubwa ambacho mimi kimenifariji kwa jinsi Simba ilivyocheza leo na kwa jinsi tulivyoonyesha kwenye mashindano ya Champions League ya msimu huu ni kwamba tuna timu nzuri na tumejipanga haraka sana kushinda ubingwa wa Afrika. Tumekosa mwaka huu, lakini wote mnajua mwakani tunarudi tena. Tutarudi very strong kuliko tulivyorudi msimu huu. I'll promise you. Hatutaibadilisha timu yetu kwa kiwango wanachokifikiria watu. Tuna ubora wa timu. Timu ambayo imetoka kufungwa goli 4 inakwenda kushinda goli 3 katika mechi ambayo tumepoteza nafasi nyingi. Maana yake ni kwamba hiki ni kikosi bora, kikosi sahihi kwa wakati sahihi. Msihuzunike wala msifadhaike. Acheni wanaowabeza leo, wanaendelea kuwaheshimu ndani ya mioyo yao. Yaani hakuna anayeibeza Simba leo ambapo moyoni hatoi heshima kwa klabu hii, kwa jinsi inavyocheza, kwa jinsi inavyopigania mataji, kwa jinsi inavyoonyesha utayari wa kuikomboa nchi kisoka. Hao wanaowabeza hawana robo ya uwezo wenu, hata robo. Kwa hiyo msifadhaike, msiumie. Wao badala ya kujifunza kutoka kwetu sisi na kwa ubora tulionao sisi, kazi yao ni kusapoti wageni, kushangilia wageni, kuibeza Simba inapotolewa, inapofungwa. Hakuna lolote ambalo wao wanalo la maana zaidi ya kazi hiyo. Kwa hiyo hili lisiwaumize wala lisiwakwaze. Nyinyi ni best team in the country, best team in East Africa, best team in Africa, kwa sababu mmeonyesha utayari huo. Msihuzunike, msifadhaike, nyinyi ni mashujaa na mwakani tunarudi tena. Sasa hasira zetu sisi tunakuja kuzimalizia kwenye ligi hii. Hasira zetu sisi Simba tunakuja kuzimalizia kwenye ligi hii na kombe la Azam Federation Cup. Yale yashapita, leo imeisha, tunarudi nyumbani. Tunaongoza ligi, tuna mechi 4 viporo, maana yake tuna points 12 juu. Sasa baada ya hapo angalie ligi itakavyochezwa. Sasa tuna jambo moja tu la ligi, sisi na wao, na FA sisi na wao. Soon, na kuhakikishieni soon, kabla ya tarehe 30 watagonga hodi TFF, bodi ya ligi kwa waziri. I promise, na kuhakikishieni hili neno, kabla ya tarehe 30, kabla ya tarehe 30 mwezi huu watagonga hodi bodi ya ligi. Subirini. Asanteni sana, kila la heri wana Simba. I love you so much. Nyinyi ni mashujaa, nyinyi ni wapambanaji, nyinyi ni champions. Have a good day, have a good night, have a good evening. I love you.